Na wakati huu basi moja kwa moja tuungane na Waziri wa Katiba na Sheria Balozi Dr. Augustine Mahiga kule bungeni Dodoma tuweze kujua mawili matatu kutoka kwake. Balozi Mahiga, habari ya wakati huu?
Salama, habari za kwako?
Salama kabisa. Wakati huu ambapo bajeti ya wizara yako ikiwasilishwa, tuzungumzie mawili matatu. Moja ya vitu ambavyo tungependa kujua ni kuhusu adhabu ya kifo. Kuna watu wengi wamehukumiwa kunyongwa, lakini adhabu hiyo haitekelezwi. Hamuoni kuna haja sasa ibadilishwe?
Wala haijawa mjadala ndani ya bunge sasa hivi, lakini ukweli ni kwamba marais wa awamu ya karibu zote, pamoja na kuwa sheria ipo, lakini walikuwa hawajaweka sahihi ya kunyonga watu. Pamoja na rais wetu wa sasa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, kwa kweli hajafanya hilo. Sasa tunategemea kwamba kuna wakati inaweza swala hili likaibuka bungeni, lakini mpaka sasa halijafika. Ila ni sifa ya pekee kwa Tanzania kwamba tumefikia hatua hiyo, kwamba marais pamoja na kuwa sheria ipo, lakini hawakuitekeleza ili kuto kutekeleza na kunyonga watu au raia wa Tanzania.
Ni kweli balozi, kwamba haijawa mjadala kwa sasa bungeni, lakini tayari imekuwa ikizungumzwa sana katika mazingira tofauti tofauti. Je, kuna mpango wowote wa kuwasilisha mswada wa sheria kuwezesha waliohukumiwa kifo labda kufanya kazi kama ambavyo Mheshimiwa Rais aligusia?
Mjadala huu umekuwa ukiendelea sana kimataifa katika nyanja za kimataifa, lakini ndani ya wizara yangu kuna ile kamati ya kutazama na kupitia sheria mbalimbali, kuboresha na kuona mahali ambapo tunahitaji mabadiliko au nyongeza. Lakini pia kuna sera ambayo tunaitayarisha sasa hivi ya jumla kuhusu mfumo mzima wa sheria ndani ya nchi. Pengine wadau mbalimbali ambao tunawashirikisha katika swala hili inawezekana likatokea, na mara nyingi masuala kama haya unaacha yaive kwanza, watu walielewe, wazungumze, na kubadilisha sheria ambayo imekuwepo kwa zaidi ya miaka 60 ndani ya nchi si rahisi hivyo, lakini ni swala ambalo linaweza kufikiwa.
Kwa haraka haraka tu Mheshimiwa Balozi, sheria zinasemaje? Wafungwa ni wa kufanyishwa kazi au ni watu wa kurekebishwa ili wakitoka wawe raia wema?
La kwanza ni kuwalinda raia wengine, kwa sababu wafungwa ni wahalifu, na namna ya kuweza kuwalinda raia ambao sio wahalifu ni kuwatenga wahalifu hawa ambao wanahatarisha amani ya nchi, amani na usalama wa raia wenzao na mali zao. Lakini kwa kuwapeleka na kuwatenga, madhumuni ni kuwarekebisha wapate nafasi ya kuweza kupata kama ni mafunzo, ushauri na ushawishi, na kutambua kwamba mambo yaliyofanya hayafai kwa jamii, na kwa kweli ni kama chuo cha aina fulani. Sasa wakiwa kule, inawezekana kabisa kwamba kuna haja ya kujitegemea na kuwafundisha ufundi wa aina mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kilimo, ufundi, na wengi wao wakitoka pale baada ya kumaliza kifungo, kwa kweli huwa wanakuwa wamepita chuo sio tu cha kuwarekebisha tabia zao na mienendo yao, lakini wanapata ujuzi wa aina mbalimbali ambao wanahusishwa kama kazi na mafunzo ya vitendo ndani ya magereza.